See Fatuma. Fatuma. Your name is Fatuma. Mdogo wako anaitwa Fatuma. Kipindi unasema mimi ndo Fatuma, ninaona hapa Fatuma. Hitaji wote wawili njooni mbele. Ha.
Go deeper, Papa.
Fatuma na watoto wangapi? Ana mtoto. Vile vile naona na wewe pia huna mtoto. Ana mtoto. Wewe una mtoto?
Sina mtoto.
Hauna mtoto. Roho Bwana ananitoa mahali hapa.
Papa the Lion.
Kuna mahali ninafika. Fika sehemu panaitwa Chamanzi.
Ni kwetu Chamanzi.
Prophesy, Papa.
Maeneo ya Chamanzi.
Ndio.
Ninakuta maziwa ya dada huyu iko na nyonywa na umbwa. Maana dada huyu ninamwona alipata mtoto miaka 5 iliyopita.
Ndio.
Mtoto wa kike, mkamuita jina Nasra.
Ndio.
Maziwa yako yakinyonywa na umbwa. Hiyo chini imepandikizwa ndani ya uwanja wa nyumba ya Chamanzi.
Papa the Lion.
Kuna umbwa mnaitwa Dog Master.
Ndio, huko kwa jirani.
Profesa, maziwa yake iko na nyonywa na umbwa.
Yes.
Dog Master iko na nyonya maziwa huyu dada. Namuuliza Bwana, ni kitu gani kinachoendelea hapa? Dada huyu ni mwaka wa 5 yuko anavuja maziwa, maziwa yake haikaukaki.
Ndio, toka nimezaa mwanangu amefikisha miezi 5 alifariki, lakini mpaka leo maziwa bado yanatoka.
Unateseka sana. Mpaka imebadilisha hata mwili wako. Yote ona maziwa haya. Yaani yanatoka kama maji, hayakauki.
Ndio baba, nikisema hata niiname hivi kama sijakutia nguo yanakuwa yanamwagika.
Lakini saizi ninaongea na Mungu. Mungu anaenda kukuponya muda huu.
Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele vingi sana.
Nakuhakikishia hata usiku kulala kwako ni shida. Unaota sana umbwa ananyonya maziwa yako.
Ndio, huwa naota hivyo.
Hizo wewe ukipona ule umbwa atakufa na babako mzee anakufa. Na mtoto wako alikufa kwenye mazingira haya. Ilikuwa saa 8 ya usiku. Mkamchukua mkampeleka Temeke, IC Temeke. Katoka pale mkaenda Muhimbili. Ilipofika majira ya saa 11 na dakika 23 nikaona mtoto wako akakata moto.
Ndio baba, alipatwa na ugonjwa wa kitoto ghafla.
Katika maisha yako mwaka huu ataachiliwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Walioshikilia maisha ya watoto wako wataachiliwa kwa jina la Yesu.
Prophesy, Papa the Lion.
Ai, baba yako anaitwa Rajabu.
Ndio.
Yako anaitwa Esther. Lakini baba yako na mama yako wanaishi nyumba moja, lakini kila mtu anaishi nyumba yake.
Walitengana.
Kutoka babako ni witch doctor. Na huu ni mwaka wa 5 ambapo maziwa yako yanatoka tu kwenye maziwa yako. Maziwa yanamwagika tu.
Ndio, maziwa yanatoka, ndio.
I see Tanga.
Prophesy, Papa.
Tanga kuna nini?
Tanga ni kwetu, upande wa baba yangu.
Endelea baba.
Majira haya mizimu ya Tanga inaenda kumnyonga baba yako.
Ndio.
Kama nimeitwa na Bwana majira haya, utakapotoka hapa baada nakupa masaa 3 mbele, watakupigia simu, nenda ukamzike baba yako.
Yes.
Na kama hautakubaliana na mimi, basi abaki mzima na ubaki na maisha yako.
Naomba nisaidie baba nipone.
Jina alionayo huyu binti, your name is Fatuma, eh?
Ndio.
Lakini hiyo jina wewe ulionayo, ni jina bibi yako. Na kabla wewe hujazaliwa, alizaliwa mwingine Fatuma kafa. Alikufa na ugonjwa naye pia wa kutokewa na maziwa.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Deeper.
Na hapa ninapoongea na wewe, naona pia kaka yako naye pia alizaa mtoto anaitwa Fatuma. Eh?
Ndio.
Eh?
Huwa tunalishana majina.
Kamzana akampanga Fatuma. Na hapa ninaongea na wewe, huyo mtoto yuko Muhimbili.
Nasumbuliwa, ndio, ana hali mbaya.
Baba baki mtu kama wewe. Tunamaliza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, sema fire.
Ali ni nani? Ali ni mume wako wewe.
Ndio.
Ndio mume. Maana ninaona hata Ali ameoa mke mwingine
Go deeper.
Ndio.
kwa sababu ya hali ya harufu. Eh?
Ndio.
Mashuka yanachafuka kila siku.
Ni kweli baba.
Na mnaishi kijiji. Eh?
Ndio, tunaishi kijiji Chamanzi ni kwetu.
Wewe unanisikiliza, pokea muujiza kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Potea ndani yake kwa jina la Yesu. Out! Potea ndani yake, potea, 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 potea. Potea, nasema potea. Potea, potea. Go out! Out! Potea, potea, potea. Potea we roho, we roho, we roho, potea. Toka ndani yake kwa jina la Yesu. Ondoka kwa jina la Yesu. Potea, potea, potea. Toka, toka kwa jina la Yesu. Ondoka ndani yake kwa jina. Potea, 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 wewe potea. Potea, potea ndani yake. Potea, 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 potea.
Unaweza kuongeza na vigelegele vyako mahali ulipo.
Can I prophesy? Wewe nipe maji. Chukua. Nenda hapo kanae maziwa yako afu utupe majibu.
Maumivu yamepungua, hata nikijaribu hivi akitoki hata maji.
Wewe. We bado umekaa kwenye kiti chako wewe. Bado umekaa kwenye kiti. Aya. Woo! Sema fire.
Umerudisha nguo ama nguo umetoa?
Ndiyo, nguo nimetoa ambayo naikaga kwa ajili ya kuzibia ili nisilainishe gauni.
Sasa hivi Kweli?
hayatoki.
Hayatoki.
Haujashangilia ndio maana. Kuanzia sasa uko mzima kwa jina la Yesu.
Amen, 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 amen.
Ya.
Na wewe utapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji namna hiyo kwa jina la Yesu. Ushawahi kukaa hivyo bila hayatoki?
Hapana, hajawahi kukaa hata kwa muda dakika 5 bila kutoka. Lakini nimekaa pale kwenye kiti kila nikibonyeza sioni kutoka.
Haya, hayatoki wewe. Haya magonjwa Yanatosha.
yameisha. Hayo magonjwa yameisha. Yamerudi yalipotoka kwa jina la Yesu.
Haya.
Sasa hivi wewe ni mzima kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya.